Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu. Leo tupo na hivi viatu ambavyo si vya kuchukulia poa. Hivi ni viatu vya mwanajeshi ambaye aliitwa Bhagat Singh, raia wa India ambaye alinyongwa na wakoloni mwaka 1931. Huyu jamaa alianza kupigania uhuru akiwa na miaka 14 tu. Viatu hivi havina bei, yani unaambiwa hakuna pesa yoyote duniani ambayo inaweza kuvinunua hivi viatu. Wahindi wanavichukulia kama alama ya mapinduzi ya India dhidi ya mkombozi Uingereza. Sijajua viatu vya mashujaa wetu ambao walitupatia uhuru viko wapi. Anyway, Bhagat alikuwa kijana mzalendo sana kutoka katika nchi ya India ambaye alikuwa askari aliyopo mstari wa mbele kuongoza mapambano ya kudai uhuru wa nchi yake kutoka kwa Uingereza. Uongozi wake katika mapambano hayo ukapelekea anyongwe na wakoloni hao Machi 23, 1931 akiwa na umri wa miaka 23 tu. Leo jamaa anatambulika kama shujaa wa uhuru wa India. Alinyongwa kwa tuhuma za kumuua askari wa Kiingereza, ambapo harakati zake alianza tangu akiwa na mtoto, yani akiwa na umri wa mtoto wa miaka 14 baada ya kuacha shule. Wakati wazazi wanalazimisha wewe, alikataa katakata, akasema kuwa hawezi kuoa katika ardhi ya nchi yake iliyo chini ya wakoloni. Kama ataoa basi kifo chake ndo kitakuwa mahari yake. Alikimbia nyumbani kisa kulazimishwa kuoa. Akiwa katika gereza la Lonhan Jail akisubiri hukumu ya kifo siku 116 mbele, alikuwa akiandika mambo mengi kwenye dayari yake. Kalamu ilikuwa akiitumia kuandika iko mpaka sasa nchini India. Viatu vyake na shati lake alivyovivaa wakati ananyongwa bado vipo kama kumbukumbu ya shujaa wa mapinduzi nchini humo. Viatu hivi havina bei, hakuna aliyewahi kufika bei kwa sababu vinachukuliwa kama nembo ya uhuru. Baada ya Bhagat kufariki, kasi ya mapambano ya kusaka uhuru ilizidi maradufu hadi uhuru wa India ulipopatikana Agosti 15, 1947. Kama unakumbuka, juzi juzi tu hapa India ilitimiza kama miaka 74 ya uhuru kutoka kwa Uingereza, ama 73 ya uhuru kutoka kwa Uingereza. Mimi naitwa Zungu, hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.